Hey besties, karibu tena Fooddiary TZ na leo nawaleteni recipe ya mkate wa unga wa mahindi ama cornmeal bread, mtamu sana na rahisi kutengeneza. Kama ni mgeni kwenye hii channel, please usiache kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Utaweka maziwa kikombe kimoja ambao ni ya kawaida, vuguvugu kawaida, alafu utaweka yai moja na nimetumia pia siagi ama bata iliyoyeyushwa robo kikombe na kijiko kimoja cha chakula cha sukari. Changanya vizuri kabisa, na kama utapenda uwe mtamu sana ongeza sukari unavyopenda. Na hapa natumia unga wa mahindi vijiko, I mean vikombe viwili, na pia natumia hii baking powder, nimetumia takriban kijiko cha chai, na kama unaona baking soda, I mean baking powder yako haina nguvu, tumia pia na baking soda robo kijiko. Basi utachanganya vizuri na ukishachanganyika mchanganyiko usio mwepesi sana wala mzito sana, uwe kama hivyo. Alafu sasa utaenda kuoka kwenye oven, na wakati unamimina mchanganyiko wako tayari usha preheat oven yako moto wa 175, na tutaenda kuchoma mpaka kwa dakika 50 mpaka 55 kwa joto la 175 Celsius. Na baada ya hapo, kama mnavyoona, mkate wetu ulikuwa uko tayari guys. Unaonekana kama keki, lakini huu ni mkate tu wa unga wa mahindi, ni mtamu sana. Na mkate huu pia unawafaa watu wote, watoto kwa watu wazima. Unaweza kuenjoy kwa kikombe chako cha kahawa ama chai ama juice. Yani ni mkate mzuri sana and very nutritious. Naamini utakuwa umependa recipe hii, na kama basi umependa hii recipe, usiache kuniachia comment yako nzuri na ushare hii video na wengine ili pia na wao waweze kufaidika. Bye besties. Instagram, Facebook, TikTok pamoja na Threads natumia Fooddiary TZ.